Dadi, hasa kama mara kwa mara, si ndio nikubalie?
Huenda labda wewe ni uluka yako na hauridhiki kama mlivyozoea wanawake kusema, labda mimi sikuridhishi.
Huba zito limenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Alafu Jennifer, leo haujaenda kanisani kwa nini?
Mama akaenda kanisani dadi, atatuombea.
Kwani Jennifer hujui kwamba siku ya mwisho kila mtu anahesabiwa kivyake?
Najua sisi ni familia baba. Mama anatuombea huko aliko kanisani.
Sawa.
Dadi, kuandalia chakula?
Hapana. Nitakula mama yako akirudi.
वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते।
Nakuja bwana, punguza kelele. Ni usingizi wa mchana mangamngam, lakini sasa au majirani kero. Ah. Shemeji huyo.
Shem.
Wenyewe umependezea ndio ili chako manyoya ya mbwa.
Hivi huyo mwenzako nimemkuta?
Ah, bwana katoka na sijui mmepishana. Maanake mpango mkubwa leo siku isiishe bila kukuona. Si unajua tena na yule kachanganyikiwa. Yaani sometimes akili zake zinahama kabisa.
Babangu huko alipo kawaka hatari kanifukuza, ndo nimekuja hapa kwa mwenzako. Maana mimi ndo mama mjengo ndo ishakuja tena.
Naam.
Eh.
Ah, yaani mmeshawasiliana naye kwamba leo utakuwa?
Mimi sijaongea naye chochote. Maana nilipotoka nimefukuzwa. Na nimefika, nimeenda kule ambako alikuwa anakaa, wakaniambia kwamba akae hapo, anakaa huku. Ndio maana nimekuja. Na ninashangaa sehemu mnaokaa. Sasa naomba uniambie, yupo au hayupo?
Wewe useme uingie humu bila taarifa yake kidogo changamoto, labda nimpigie alafu akija nitajenga au vipi? Hasa wewe babako sio mwema eh?
Ndio umpigie bwana, maana hapa nilipo nimechoka.
Nampigie alafu utaona.
Jennifer, unataka kufanya nini?
Dadi, leo tupo wenyewe ndani. Ile nafasi tuliokosa leo tunaweza tukatumia.
Jennifer, usifanye hivyo. Sio sawa kabisa unajua.
Unajua dadi, siku ya kwanza mama kuleta humu ndani, nilipokuona tu moyo wangu ukahisi kutetemeka.
Oh, Jennifer.
Dadi, unajua ni handsome? Of course, wewe ni handsome dadi.
Karibu shemeji.
Mjomba. Shikamoo anko.
Oh, Medi. Ah. Kaja bwana hapa, kuna mkolea wako. Kasema yeye ndo sweet sweet home. Kashamia sasa, sijui wenyewe mmeajengaje. Ana vifurushi. Mzigo mkubwa yani kama vile container nikatoka nao huko Dubai sijui yani. Kawigi. Ah, nyewe labda mje muongee bwana, mimi naweza nikamaliza, mtu mwenyewe kuanzisha hawezi.
Naona unanichelewesha. Atanikuta humo humo ndani.
Shaingia mara ngapi? Ah, hili nao janga. Hey, mama, viatu usiweke nje, ushahidi huu. Naweza ukasema namna gani watu wakaja hapa kukaanza kutengeneza mazingira mengine tukadaiwa masuala ya usafi, sijui sungusungu. Usitoke sasa huko.
Huba zito limenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio.
Jennifer.
Be?
Hivi ndivyo alivyokutunza dada yangu?
Hapana anko.
Siamini kama dada yangu kukutunza kote na kukufunza, alafu leo ungefanya huu ujinga ambao mimi nauona. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Mimi nilikaa tu hapa tulikuwa tunapiga story na baba.
Umekaa? Ina maana hivi viti vyote ambavyo vipo humu ndani haujaona sehemu ya kukaa, sio? Mpaka umeamua kukaa hapo ambapo baba yako yuko karibu na umekaa hapo hapo.
Yaani unajua Jennifer ana tatizo. Anadeka sana, yani anapenda kudeka sana. Sometimes unamuona kama mtoto wa miaka 4 hivi.
Sikia nikwambie Shem. Siku zote heshima anapewa mwenye heshima. Na heshima inaanza kwa wewe mwenyewe. Heshima siku zote unaitengeneza wewe mwenyewe mtu. Lakini kama hutoweza kutengeneza heshima yako, hakutakuwa na mtu ambaye atakuheshimu.
Handsome boy, mwanaume, shababi, DJ, handsome. Hapa ndipo unapokaa?
Wewe nisikilize kwa makini kabisa. Sawa? Wewe umenifuata mimi au umefuata sehemu unayoishi? Embu nadhani ungeenda kwenye key ya msingi ili kufanya wewe ufike hapa.
Hata hivyo kuna harufu nzito sana huko ndani. Kusema ukweli mimi nimefukuzwa na babangu na ndio maana niko hapa. Nimeacha shule, babangu kanitimua kwa ajili yako, kwa hiyo nimekuja hapa.
Oh, babako akufukuza eh? Sasa umenifuata mimi au umefuata mazingira ninayoishi?
Hata kama mbona mwanzo ulikuwa unileti hapa?
Acha kukalili maisha. Sawa, usikalili maisha. Unaona vizuri? Nadhani unanijua vizuri. Kule tulikuwa tunaomba daiwaka tu. Tunabaluza, tunakinda, tunaponda, kila mtu anajimwaga. Sawa? Lakini mgwani naishi hapa, muuni nakaa hapa na hapa ndo magetoni. Kwa kama wewe unanipenda mimi, penda na magetoni hapa tunapoishi. Unaona vizuri? Usipakatae kwa sababu wewe umebeba vilago vyako umekuja hapa. Sawa? Kama huwezi kuishi mazingira haya, changanya mbaliga sepa. Hatufagilii sisi.
Jennifer, kiukweli inanisikitisha sana kwa hichi ambacho nimekiona hapa. Sisi kwenye kabila letu hakuna upuzi, hata misingi ya dini inatufundisha. Basi ungejaribu hata kuwa na hofu ya Mungu.
Ni kweli shemeji.
Anyway, hichi sicho kilichonileta. Dada yangu yuko wapi?
Ameenda kanisani.
Ameenda kanisani.
Mimi natoka hapa. Dada akija mwambie kwamba nilikuja nilikuwa na mazungumzo na yeye. Lakini nakusihi Jennifer, sitaki tena kuona wala kusikia kwenye hichi kitu ambacho umekifanya hapa.
Hapa macho yangu yalichokiona. Nafikiri utakuwa umenielewa. Nikiwa nafanya tena huo upuzi au nikasikia dada akanipa kesi aina yoyote, unanifahamu?
Nimekuelewa anko.
Sawa shemeji, karibu sana.
Shemeji, zingatia kitu kimoja. Kitambaa ni rahisi sana kuloa kwa machozi, lakini usiombe hata siku moja mvua ikakunyeshea. Tunza heshima yako ili uheshimiwe.
Au kwa kuwa mimi ndo nataka kuishi na yeye ndio maana naleta hapa. Ili pango nyumba.
Mimi sinaga pigo za kufagilia mademu wala simaindishi. Tunakutana leo tunamalizana leo, kila mtu anajimwaga na time zake. Kwa hiyo wewe unaekechi na kufagilia hizo pigo, tulia hapo kwa mgwani, ishi. Uwezi jichenge, alafu napoteza muda, natakiwa niende kazini saa hizi. Cha kufanya, kamata buku ili hapo.
Ya nini sasa?
Hilo buku hilo jisendie kuanzia sasa hivi mpaka jioni, mimi ninapogeuka tutaonana.
Baby, ndio buku. Ile buku mimi nakula nini sasa?
Wewe unajua kulitafuta babako kakupa. Acha dharau wewe. Sawa? Hilo buku hilo jichenge, yani hilo mpaka jioni mimi ninapogeuka. Acha noma.
Subiri basi. Hata kisi.
Wewe jishike. Doto na washawasho wanataka kukunwa.
HUBA ZITO imenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio. वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद।
Wewe acha bwana.
Katoka jamani, arudi tena.
Jennifer. Sio sahihi.
Tuliza mukali. Kwa hiyo
Jennifer, not this time, unajua. Hebu niache kwanza Jennifer. Oh, Jennifer. No.
Basi twende chumbani.
Oh, no, Jennifer.
Jamani, twende chumbani.
के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब।
Oye, si dakika moja tu. Sasa hivi ukamie.
Acha hizo habari. Sijakamia wala sijapiga na show yenyewe. Mtoto miayusho sana wewe mwanangu. Yaani unavyomuona amefika hapo anataka kukaa hapo hapo. Yaani ndo kahamia hapo. Sasa cha kukwambia, mimi hapo nimemwachia buku tu. Na nikusii kitu kimoja. Usije ukampa hela yoyote. Sio vizuri, ajifunze na hilo buku. Mimi hapa naenda zangu kazini sasa hizi.
Hebu ngoja kwanza. Unataka kuniambia kwamba kashahamia hapo?
Oa, sikia nikwambie, umeona watoto hapa? Tukiwaendekeza ndekeza watatuganda hapa. Watahamia watajaa kibao hapa. Asa mimi hizo pigo sifagilii, wewe mwenyewe unanijua. Sio vizuri, bandika, bandua, pita hivi, kila mtu ale kona yake, tujimwage. Naenda kazini. Kasomana mshale.
Azungumzike. Aya. Asa kikwazo kingine sasa. Sasa na mimi nikiwa na mechi hizi shu unapiga wapi? Ila tulia tu, mtoto mdogo yule. Mlaini tu. Atatoka naingia, atatoka naingia. Yaani ni mioto tu.
Ehe, nimefika.
Hivi Mama Tausi, Huyu mtoto umempa malezi gani?
Kivipi yani?
Yaani mtoto amekuwa na vitendo vya kihuni, vitendo vya ajabu. Hebu nikuulize, huyu mtoto ulikuwa unampa malezi gani wewe?
Mimi unaniuliza hivyo wewe?
Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Mimi na wewe anaostahili kulea malezi ya mtoto yule, kwa sababu yule mtoto ni wa kike, na wewe ukiwa kama mama hivi, laiti ungevaa viatu vyako kama mama, yule angeharibika. Mpaka mimi nafika sehemu mtoto anafukuza shule, mimi mpaka namfukuza. Eh?
Ungeliona hilo mapema, nadhani tusingefikia hapo unapofikia wewe. Maana yake wewe nilikwambia mapema huyu mtoto anafanyaje, anaharibikiwa, lakini ulikuwa unanifanyia nini? Ulikuwa unaninyamazia.
Hivi tunafika hivi taifa kunichezea mie viguno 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 kweli?
Wewe ndio umechangia mtoto kuondoka kwa hapa nyumbani, na wewe ndio uliomharibu mtoto, na leo hii kaondoka mwanangu baba Tausi kaondoka hapa. Sio kusema nimefurahi, nimeumia. Mimi nimeumia baba Tausi, lakini nakwambia nikimkuta mwanangu lolote lile, baba Tausi utanitambua. Lazima utanitambua, kwa sababu haiwezekani mwanangu muda ule mfukuza wakati mimi nikufurahie kitu kwa kipo.
Unaona akili kweli? Wewe unatambua kijinga ni? Kwa taarifa yako, wewe na mwanao hapa kwenda.
Baba Tausi unanipiga kweli?
Nimekwambia ondoka.
Tausi unanipiga.
Hebu toka bana. Hebu toka bana.
Nisamehe mume wangu. Mume wangu nisamehe.
Nikusamehe nini? Bo.
Sawa mume wangu. Mimi naondoka. Ila nitarudi tena kuangalia mwanangu. Naondoka.
Hebu inuka inuka. Toka bana, hebu toka toka. Toka toka. Toka. Unaniharibia mtoto mimi. Mtoto anakosa heshima kabisa. Mwevu mkubwa. Bo.
Ibla, Ibla, jitahidi hata kuamka. Si unajua mwenyewe siwezi kukubeba Ibrahimu. Ibla, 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 jitahidi hata kuamka rafiki yangu. Ibla, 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 jitahidi hata kuamka basi. Ibla, Ibu.
Ehe, kuna nini?
Mama,
Mshaumizana wapumbavu wakubwa nyinyi.
mama,
Nakujua wewe kwa utundu mshenzi.
hapana mama.
Nini?
Ibrahim tumbo mwana la muuma. Kuanzia jioni tulikuwa pale tunacheza mpaka sasa hivi kaja hapa tumbo bado linamuuma mama.
Na mamake yuko wapi?
Mamake katoka kuanzia mchana.
Amemwacha katika hali hii?
Ndio, lakini alikuwa sio sana, sasa hivi ndo linazidi. Mama basi msaidie hata kumbeba maana.
Huba zito limenifunga moyo, kila pumzi na kuita kwa kilio. Je veux que tu m'embrasses dans mon cœur, dans mon âme. Chérie, tu sais que je t'aime dans mon cœur, dans mon âme. Acha niwe naye, nakunda cyane. Niwe naye, nampenda sana. Acha niwe naye, nakunda cyane.
James, lete simu.
Sawa.
Wai.
Pole.
Kupendaga sana mimi hayo unayonifanyia. Je veux वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे।
Pole pole mwanangu. Pole. Pole. James, hebu kalete nanili. Ngoja nije nikalete nani maziwa.
Hivyo mwanaume unanitaka nini kwani? Mbona umekaa hapa umenizagamua nakupa kila kitu unachotaka alafu unaondoka huniachi hata mia ya kula. Hivi kweli jamani? Hapana Medi. Medi nakufuata huko huko. Haiwezekani, nakupenda na kuthamini. Hivi wewe mwanaume unataka nini tena kwangu? Mbona wanaume tunawapenda lakini hamtuthamini kiasi hicho? Unakaa hapa unanizagamua alafu unaondoka huniachi hata mia ya kula. Nakufuata huko huko. Tajua.
Kalete glasi. Wahi. Shika. Inuka mwanangu. Kunywa kidogo, kunywa kidogo, kunywa kidogo mwanangu. Ibu, jitahidi basi usiteme. Jitahidi. Jitahidi. Sasa mimi nafanyaje? Ngoja nikatafute majani, sawa? Nakuja sasa hivi.